Kwingine kwamba wakulima katika kaunti ya Taita Taveta wanatoa wito kwa shirika la kulinda na kuhifadhi wanyamapori nchini KWS kuweka mikakati ya kukabiliana na mzozo baina ya binadamu na wanyamapori wakati kiangazi kitakapoanza. Wakulima hao wanasema mara kwa mara kiangazi kinapofika, ndovu kutoka mbuga ya Tsavo huingia katika makazi yao na kuharibu chakula.
Na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Kirumbi viungani mwa mji wa Voi, ambapo hapa ni eneo linalojulikana sana kutokana na mizozo ya mara kwa mara baina ya wanyamapori na binadamu, ambapo wanyamapori kutoka mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki huingia katika mashamba haya na kuharibu chakula. Hivyo basi wenyeji wa eneo hili ambao wengi ni wakulima wanasema kuna haja kwa serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha swala hilo linakabiliwa vilivyo, hasa tunapoingia mwezi wa saba, ambapo hapa wanyamapori hukuja eneo hili kwa ajili ya kutafuta maji na hivyo kuharibu mimea eneo hili. Na vilevile wenyeji wa eneo hili wanasema suala la fidia kwa muda imekuwa changamoto kubwa, kwani kutokea mwaka 2013 hadi kufikia leo hakuna fidia yoyote ambayo wamepewa wakulima hawa. Hana vilevile kuna wale ambao waliaga kutokana na kushambuliwa na wanyamapori kama vile ndovu. Wengi wao familia zao bado zinadai haki. Hivyo basi tu kutoka shirika la KWS na zile kamati za kuhakikisha kwamba inalipa fidia kwa wenyeji wa maeneo haya, wanapata fidia ili waweze kuendeleza maisha yao kama kawaida. Na hata hivyo, licha ya wenyeji wa eneo hili kusema kwamba kunayo afueni kuhusiana na swala hilo, wanasema kuna haja kwa ua wa umeme ambao uliwekwa maeneo haya kuweza kuangaliwa kila mara ili kuhakikisha kwamba hakuna mnyama yoyote ambaye anakuja eneo hili kwa ajili tu ya kuharibu mimea. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.